Maisha ya ustawi. Na leo moja kwa moja tuende tujikumbushe kanuni zetu. Kanuni ya kwanza ya ustawi ni nini? Tuseme kanuni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tano, ya sita, andika kazi. Unajua Mungu hubariki kazi za mikono yetu. Mungu habariki maombi. Kuna vijana walikuwa wanakuja wanashinda hapa. Ukimuuliza wakati huo unataka nini? Niombe milango ifunguke. Milango inakufungukiaga, unakufungikia vipi? Unashinda hapa. Hawafanyi kazi. Mungu habariki maombi. Kwa kuna watu wanafanya kutembea kituo hadi kituo cha kuombewa kwa sababu wanafikiri yule muombaji akiwaombea watapata fedha, yule muombaji akiwaombea watafanikiwa, yule muombaji akiwaombea utajiri unakuja. Hakuna utajiri kwenye uvivu. Lazima uwe unafanya kazi. Mtu yeyote asiyefanya kazi haishi kwa utaratibu. Mtu yeyote ambaye hafanyi kazi haishi kwa utaratibu. Na watu wote wanaoishi kwa utaratibu ni wale wanaofanya kazi. Mungu hubariki kazi za mikono. Lazima ufanye kazi. Na kuna watu mna tabia mbaya ya kuchagua kazi. Uvivu ni roho. Uvivu ni roho. Na wavivu ni wapenda usingizi. Wanalala usiku na mchana. Wanaomba, wao ni kuomba. Alafu hata kuomba hawajui, hawajui hata kuomba. Maombi yao tu, Baba shusha, shushe nini? Baba shuka, shuka, shuka. Shuka mwenyewe didimia. Mungu hashuki. Acha roho za uvivu. You have to work. Make sure you work. Nyinyi mabinti sikilizeni. Ukiwa na pesa, binti ukiwa unafanya kazi una hela yako, hautishwi. Hata jinsi unachumbiwa, unachumbiwa kwa heshima. Haleluya, barikiwa sana. Hata kuchumbiwa unachumbiwa kwa heshima. Unajua nyinyi mabinti nyinyi, ngoja niwaambie kitu kimoja. Don't be stupid. Sikilizeni. Kama unataka heshima, upate mwanaume wa heshima, akuoe kwa kuheshimu, huo unajisimamia. Ukiwa legelege namna hii, ndio wale mnaitoka, hey. Utakuja tu ufanye nini sasa? Ndio, hey. Na wewe, mimi ni wewe kwa sababu umeshajigrade kwenye humo, ni wa level hiyo. Mnaitwa kijinga kwa sababu gani? Hauna kitu. Lakini binti, nyie watoto wa kiume nyie, Biblia inasema sisi ndio tunatunza nyumba. Wake zetu tukioa tunawahudumia. Na kwa nini watu wengi sio creative, sio wabunifu? Sababu hawana kweli ya Mungu ndani yao. Na kweli ya Mungu ambayo iko ndani yako, Roho Mtakatifu hawezi kuwa ndani yako. Roho Mtakatifu, one of the things anafanya, kufanya uwe creative. Ile creativity ile inakuwa ndani yako, ubunifu unakuwa ndani yako. Unabuni vitu. Mimi niliamua kufanya kitu cha ajabu, watu wakanishangaa, nikaamua kufuga mbwa. Hey, watu wakaanza, apostle, unafuga mbwa? Nikasema kwani una shida gani? Zalisha, nauza puppies. Unauza eh? Eh? Akasema hebu niambie. Sasa kwa mfano alikuta vitoto vya mbwa, akasema kwa mfano akasema kamoja hapo 1,300,000. Miezi miwili 1.5 milioni, 1,300,000, papi mmoja. Sasa hata nikifuga kuku nauza wangapi kupata milioni? Kuku wangapi? Hapa mjini kuna fursa nyingi sana hapa. Unaweza kufanya chochote. Unapokuwa hata nyinyi mlioajiriwa, unapofanya kazi, make sure una kitu kako pembeni kadogo kadogo, hata ice cream zile za maji za kupoza. Si maji yale unafanya makavu, unayagandisha kama una freezer au fridge. Una freezer, unaweka, watu wanachukua uswahilini, wanaweka kwenye maji wanakunywa. Ile barafu sio wanakunywa. Unakuta mtu amepiga ugali wake safi sasa na dagaa, amenyosha miguu namna hii. Alafu kopo liko hapa, kaweka kile kibarafu mle ndani. Kinazidi kupoza, kinapoza. Akimaliza ugali wake analichukua anakunguta tumbo ndi, kamaliza. Wewe umepata hela? Wewe umepata hela? Kuwa mbunifu. Ngoja nikwambie, usifikiri mimi nitakuombea upate hela. You have to work. Lazima ufanye kazi. Ukienda pale Mwenge kuna vijana wanafanya tu biashara ndogo ndogo, tu biashara, wanapata hela. Wengine wanazungusha eti wewe ni mstaarabu sana, Mungu atafungua mlango. Upi uliofungwa? Wake up. Hata kama umeajiriwa. Sikiliza, nyie una mke wako hana kitu cha kufanya, make sure unamwanzishia ka kitu hapo nyumbani. Kidogo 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 kidogo. Sasa bwana, Kidogo kidogo anakudunduliza, mnaokota okota kidogo kidogo, maisha yanaenda hivyo. Mwisho mnabuni kitu kikubwa. Kama mtaji kanapanuka, mnafanya kitu kingine. Wewe unamwacha nyumbani, unaenda kazini, unarudi, amekaa pale nyumbani, karibu, unaona raha kuambiwa karibu. Wengine mna wivu, hamtaki wake zenu waende hata sokoni. Mna mapepo. Unajua kuna vitu siku hizi vya kijinga na nyinyi mnafuata. Mkisikia huko wanasiasa sema hakuna ajira. Na nyinyi mnasema hakuna uajiri. Mwingine akasema hasa hakuna ajira, akasema lete vyeti. Sasa hivyo sina. Sasa unatafuta ajira ya nini? Ah, yoyote tu. Nani akuajiri sasa? Nani akuajiri? Kuna watu wajinga sana. Hana vyeti. Nehemia 4:6 anasema hivi, basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukashikamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Sema moyo wa kufanya kazi. Ninapozungumzia kazi, sizungumzia ajira, nazungumzia moyo wa kufanya kazi. Mimi nilioa nikiwa kijana mdogo sana. Wakati naoa, nilikuwa bado kijana mdogo, kwa sababu niliona nimepata mke sahihi, na nyewe mnajua ninaye sahihi, mtu sahihi, lakini sijawahi kutegemea kusaidiwa na mtu yeyote. Nilianza kufight nikiwa kijana mdogo sana. Nimefight nikiwa kijana mdogo sana. Na mimi nilikuwa na pesa nikiwa mdogo sana. Lakini na hela. Tunanunua gari yetu ya kwanza. Nimemuoa huyu gari ya kwanza na yani mtu anaona kama mimi dereva nimetumwa. Mpaka mtu mmoja akaniambia, nyinyi vijana mkipewa magari ya baba zenu mnasumbua sana. Wakati la kwangu. Siku nyingine tulikuwa tunatoka kwenye site ya Mbezi Beach. Unakumbuka sio tumekosa ajali Mwenge? Huyu mjamzito mimba hivi. Fuso ile nani ile kia ilikwenda tu siku hiyo. Hapa piu, yani ilikuwa tufe. Tulipita hapa kwenye kamwanya daradara huko hapa. Wakatukwepa. Nilifumba macho. Na mimi ndo naendesha. Mjini hapa. Ninapanga nyumba kwangu na hudumia familia yangu na ya nyumbani hapa na kijijini, kijana. Napambana. Sasa wewe cheki umri wako na uone unayoyafanya kama ni sawa. Lazima uwe na wivu. Kuwa na wivu wa kuwa mtu fulani. Usipokuwa na wivu wa mashindano wa kuwa kitu fulani, huwezi kufanya kazi kwa bidii. Huwezi kuhangaika. Mimi nilikuwa na wivu, sitaki umaskini. Umaskini wenyewe bwana ulikuwa umeshanipiga mno. Nikupa historia yangu huwezi kuamini kwamba ni mimi. Nilikotoka mimi nilikuwa nimechukia umaskini kupita kawaida. Na ukweli umaskini siupendi. Sana sana kabisa. Umaskini sio mzuri. Kama unataka kujua umaskini mbaya, jaribu utajiri kidogo. Hautarudi huko. Kubaya kule unadharaulika, hauheshimiki. Kwa nini nasema haya maneno? Unyonge ni mbaya. Umaskini hutia unyonge. Umaskini hutia nini? Sasa nisikize vizuri hii. Ukiona kuna mtu anakaa kitu anafanya fanya, nenda kamuulize unafanyaje brother au sister, si ndio? Muulize anafanya nini? Akusaidie, akushauri na nini? Kimbizana na kitu. Usitafute mtaji. Sasa hapo nikiuliza utasema sina mtaji. Sio huna mtaji, huna mpango. Huna plani yoyote. Mtaji hufuata akili. Si mnanielewa? Mtaji hufuata nini? Akili. Nenda pale kasaidie mtu anabeba magunia, beba magunia pale, weka papa tayari, weka mfukoni. Nenda kachukue hivyo hivyo, nyi watoto wa kiume. Baada ya muda una vihela vyako, unachoma mahindi hapo. Unanunua mahindi unachoma, choma viazi. Pale mjini kulikuwa na vijana fulani wanatembea na majiko. Mjini katikati. Vile vitoroli wapo mpaka leo. Wanachoma viazi. Kuna watu mjini pale hawawezi kwenda kwenye marestaurant yao kule wakala. Wakiona kiazi kile anachukua, funga kwenye karatasi, anakwenda ofisini anakaa anakula kiazi na maji yake au na soda, siku imeisha. Uongo jamani? Si umefanya biashara? Jioni unamfunga biashara, unaweka jiko lako mahala unapajua, panda daladala, unawahi ibada hapa. Nani aliona viazi? Nani ataona viazi tena hapa? Hapa ni tai imepigwa tayari. Una hela hapa. Ha? Fanyeni, mwambie jirani kufanya kazi. Haleluya. Sasa sikilizeni, hii ya kufanya kazi hakuna cha mwanamke wala mwanaume. Kila mmoja atengeneze pesa. Amen.
Wewe unajua kuna watu, hebu ngoja niseme kabla sijaendelea tena. Kuna watu wanapiga magoti, Baba, mwaka unaokuja na mimi Baba nipe neema ninunue ya gari, shusha la kwangu. Shusha, ayashukagi, yananunuliwaga. Hivi ukiomba Mungu ashushe gari ikikukalia, utakuwa sawa? Wewe fanya kitu kimoja. Mwambie Mungu nipe neema ya kufanya kazi. Nipe neema ya kazi, si ndio? Chapa kazi. Bali Mungu, muombe Mungu abariki kazi yako. Ilete matunda, uvune pesa. Siku moja utaenda showroom. Utauliza ile shilingi ngapi? Ah, hiyo shilingi ngapi? Hebu ijaribu. Ziko hapa mfukoni au ziko benki? Unazo? Hebu ijaribu. Kama kuna showroom moja kule walikuwa wananifahamu kwa nilikuwa nanunua sana magari pale. Nikifika mna gari ya maana hapa? Ah, boss ipo, Wahindi watoka wote, boss ipo, wanaita boss. Wanajua huyu ananunua. Huyu huwa ananunua hata kama siku hiyo sina hela. Mna gari kanaweza kunifaa hapa jamani? Ah, yeye bosi bosi bosi, wanakimbizana mle ndani. Njoo uone hii hapa low mileage, low mileage. Trrr, tek tek, fungua injini nini? Wanahangaika basi umeshika kiuno unaangalia tu. Si una hela? Sikuomba, gari siombi, nanunua. Hata wewe mume wako akija mwambie watu ukitoka huko na mashati mawili, hebu jipime mashati yanakutosha. Akijipima, umetoa wapi? Anasema wewe vaa. Anajua huu unachakarika, si ndio? Kwa hiyo na wewe huku na huku umempa mashati mawili, amevaa. Akivaa shati ulilomnunulia wewe, anakuangalia macho yake tofauti tofauti na zamani. Namba 7, kuamini. Tunafanya mambo kwa imani. Make sure you are a believer. Watu wengi haya mambo wanayofanya, ndio maana kuna kwa mfano, sorry for this, lakini ngoja niseme kidogo. Huwa nina msemo ninasema kwamba neema sio fundisho bali ni lifestyle. Ni mfumo wa maisha, ni mtindo wa maisha. Sasa tunapozungumzia habari yoyote kuhusu ushirika wetu na Mungu, lazima uwe mtu wa imani. Na kuishi kwa imani ni kuishi kwa kutenda au kwa kuliishi lile ambalo Kristo amelisema. Imani ni kuliishi lile ambalo Kristo amelisema. Ndio maana Biblia inasema hivi. Biblia inasema kwenye Warumi 1:17, anasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa nini? Now follow me carefully here. Kuishi kwa imani ni kitu kigumu sana. Sizungumzii kitu rahisi. Sizungumzii kitu rahisi. Lakini kinakuwa rahisi pale ambapo unajitambua kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Na inakaa ndani yako, you know 100% kwamba I'm a child of God. So long as I'm a child, then huyu ni baba, lazima awe responsible kwangu. Lazima awajibike kwangu. Anawajibika na mambo yangu yote. Kwa inakuwa ni rahisi kumtegemea. Unajua kumtegemea Mungu sawa sawa. Na unajua hapa hivi nimeegemea hii nguzo, sina mashaka ya kudondoka. Najua haiumbi. Huu muegemeo ni mtu ameanguka, si ndio? Huu sio labda niteleze huko. Na hapa nikiteleza nitaing'ang'ania hii nguzo kwa sababu najua iko imara. Kwa kumtegemea Mungu ni kumwegemea Mungu 100%. Na kumtegemea Mungu, niwe mkweli, ni maneno tu yanakolea ndani ya kanisa na walokole, lakini watu wengi hawamtegemei Mungu. Watu wengi sana hawaishi kwa imani. Kuishi kwa imani ni kuishi kwa kile ambacho Mungu amesema. Amesema ni hivi, naishi hivi. Haleluya. Amesema alichukua magonjwa yangu yote, na mimi naishi nikijua magonjwa hayapo kwa sababu alishayachukua. Sikiliza, Stefano anapigwa mawe, eti anainua macho. To prove kwamba the guy was holy. The guy alikuwa na fellowship na Mungu sio ya kawaida. Mbingu zilifunguka. Ha? Akamwona mwana wa Mungu akiwa amesimama kwenye kiti cha enzi. Ni andiko moja Biblia nzima namuona Yesu amesimama. Maandiko yanasema ameketi kuume kwa Mungu Baba, si ndio? Ameketi mkono wa kuume, ameketi. Lakini kwa kwenye kesi ya Stefano, Yesu alisimama. Sasa ukile kusimama utasikia, mimi nimesikia wengine wanahubiri alisimama tayari kumpokea. I don't think it was the right time kumpokea. Sidhani kama ilikuwa ni right time ya kumpokea Stefano anakufa. Mimi nilikuwa namchukulia Yesu siku hiyo kama kocha wa mpira. Nani aliwahi kuona kocha amekaa tu timu inaharibu? Timu inaharibu, kocha anakaa.
Anasimama, hey, wewe piga hivi, hey. Ndicho Yesu alikuwa anafanya hapa. Anasema Stefano, use the powers you have. Use the authority. Come on, Stefano alikuwa na uwezo wa kupuliza pale few, wakadondoka pale, malaika wakafanya kazi, akawa salama. Lakini yeye anasema Baba, usiwahesabie dhambi. Kwa nini sihesabiwe? Na watu wanaua mtu. Hayo ndio maombi ya kuomba. Na ndivyo walokole mnafikiri ni eti ndio utakatifu. Baba, yani kwa neema yako tumia mamlaka. Sambaratisha vitu. Dhihirisha Mungu wako. Sema maneno. Sema ukiamini yanatokea, hata kama unaona ndio hawa, sema mpaka watarudi nyuma. Mungu awabariki sana.